Na mshukiwa mkuu wa mauaji katika eneo la Kware, Collins Khalusha, atazuiliwa kwa siku 30 zaidi kuruhusu nafasi ya uchunguzi. Khalusha alifikishwa mahakamani siku moja baada ya kukamatwa na maafisa wa upelelezi kuhusiana na kupatikana kwa miili 10 na vipande 13 vya miili. Mshukiwa huyo kupitia wakili wake amekanusha madai ya kukiri kuwaua watu 42 kama anavyotueleza mwanahabari wetu Gatete Njoroge.
Mapema leo katika mahakama ya Kiambu, siku moja baada ya taifa kutangaziwa kukamatwa kwa mshukiwa mkuu wa mauaji ya Kware, Collins Khalusha, mshukiwa alifikishwa mahakamani chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa upelelezi, ila kesi yake haikusikizwa hapa baada ya upande wa mashtaka kusema kuwa kesi hiyo ilipaswa kusikizwa katika mahakama ya Makadara. Moja kwa moja maafisa hao wakamuondoa na kuelekea Makadara. Ni hapa ambapo kesi ilisikizwa, upande wa mashtaka ukiwasilisha ombi la kutaka azuiliwe kwa siku 30, lakini kupitia wakili wake John Maina, mshukiwa alipinga ombi hilo la kuzuiliwa kwa mwezi mmoja, huku akikanusha madai kuwa alikiri kuwaua watu 42, akisema alidhulumiwa baada ya kukamatwa.
My client has been subjected to horrendous, inhuman mistreatment so that he can confess to issues which are alien to him.
Afisa anayechunguza kisa hicho, Patrick Wachira, alielezea mahakama kuwa Khalusha alikamatwa baada ya uchunguzi kuonyesha kwamba alikuwa na mmoja wa wale ambao wanaodaiwa kuuawa karibu na eneo ambapo miili ilipatikana tangu Ijumaa.
26th of June 2024, the respondent before you was geolocated on the same location together with one of his victims, namely Josephine Murongo Owino, the day she went missing.
Wachira alielezea mahakama sababu za kumtaka kumshtaki mshukiwa na mashtaka ya mauaji ya watu 42, akiongeza kuwa Khalusha anatumia simu kadhaa na ambazo hazijasajiliwa kwa kutumia nambari yake ya kitambulisho. Upande wa mashtaka ulielezea mahakama kwamba shughuli ya upasuaji wa maiti ilidhihirisha waliouawa walipigwa na kifaa butu kichwani.
The respondent will be detained at Gigiri Police Station for a period of 30 days.
Mahakama iliruhusu ombi la kuzuiliwa kwa Khalusha kwa muda wa siku 30 na kuagiza apokee huduma za matibabu. Kesi hiyo inatarajiwa kusikizwa tarehe 16 mwezi Agosti. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.